Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV. Mtazamaji Jamvi Online TV, kama unavyoona hapa tupo kwenye library hii ambayo ina vitabu mbalimbali na tuko na Vitalis Maembe hapa, yeye atatuambia ni nini kimemsukuma kuweza kufungua hii maktaba ya vitabu, na tunafahamu kwamba huyu ni mwanamuziki, labda atuambie ni nini kimekusukuma kuweza kufungua hii maktaba ya vitabu.
Hii yote ni kuisaidia jamii, yani kuisaidia jamii. Wengine wanafikiri kurudisha kwenye jamii, lakini sio kurudisha kwenye jamii. Sasa umeona, jamii ya Tanzania mimi haijanipa pesa hata kidogo. Sijafanya biashara mimi ya Tanzania, sijauza muziki wangu nikapata pesa za kusema sasa nairudishia jamii yani. Umeona? Yani na kodi napanga nyumba kwa pesa yangu ya kukodi nyumba ya kulala ndo na kodi. Umeona? Nalipa kodi kwa pesa ya kule. Najua mwenyewe ninalala vipi. Umeona? Nanunua vitabu. Rafiki zangu wananiletea vitabu. Tunaweka hapa ili watu waje kusoma. Na watu wanasoma bure. Lakini lengo zaidi sisi ni kujenga jamii hii ya watoto wadogo. Kujifunza kusoma, kujifunza kuheshimu maandishi, maandiko, unaona, kujifunza kuhifadhi historia, kuhifadhi vitu vizuri, kuhifadhi elimu, ndio lengo kubwa hasa. Kwa hiyo kuweka hapa na kufanya iwe bure kwa watu wote ni swala ambalo tunasema ndio majukumu yetu. Na haya ndio mafanikio ambayo mimi nayaona kama mafanikio. Sababu ili wazo halikuja leo, wazo limekuja siku nyingi na halikusubiria mfadhili. Nilianza kupanga chumba hichi kimoja, baadaye nikapanga chumba cha pili hapo. Umeona, nilipopata chumba cha pili nikasema sasa naleta vitabu vyangu vya nyumbani, nikavileta nikaviweka. Kesho yake rafiki zangu wakaona, kumbe kuna sehemu ambayo tunaweza tukahifadhi vitabu na vikatumika. Kwa hiyo nao sasa wakaleta, wengine wakapata taarifa wanaleta. Kwa hiyo kuna vitabu vingi, kuna vitabu vya kitaaluma, kuna vitabu vya kiafya, kuna vitabu vya imani, kuna vitabu vya historia, kuna vitabu mbalimbali vya kielimu na vya matibabu na kila kitu kipo, umeona. Lakini lengo zaidi ni kuweza kuwa mwanajamii ambaye unaweza ukawa mfano, lakini pia watu wengine wakaweza kuwasaidia watu kwa kupitia wewe. Kwa hiyo mimi sifanyi kwa sababu ya uwezo wangu au labda pengine nina utajiri fulani, hapana. Isipokuwa kuna watu wanataka kuwasaidia watu lakini hawawezi kuwafikia, na mimi nipo connected sana na jamii. Kwa hiyo ina maana wale watu wanapitishia kwangu ule msaada. Sana sipokei msaada wa pesa, umeona, kwa sababu siamini sana kwenye pesa. Umeona, napokea misaada mingine ambayo najua kabisa hii haitaweza kuleta tabu baadaye. Umeona, kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo library ipo hapa na mimi nitakwenda, nitafanya shughuli zangu, nitafanya kazi zangu za sanaa, kupiga muziki sehemu nikipata kazi nitapiga, natengeneza CD zangu chache nauza, nikipata pesa ndo nalipa kodi ya hapa.
Labda mpaka sasa hivi, labda katika swala la mdhamini au naye ambaye anakusapoti katika swala zima la vitabu, lakini pia kulipia hapa, au hebu tuweke sawa katika hilo ili watazamaji waweze kufahamu kwa uzuri, kuanzia vitabu pamoja na ulipaji wa hapa.
Hapa mimi silipiwi na mtu. Hapa mimi ni kwangu, hapa ni kwako, hapa ni kwetu. Kwa hiyo mimi ukinitembelea naona kama umenitembelea nyumbani hapa. Umeona? Kwa hiyo siwezi nikamuomba mtu bwana nilipie kodi katika vitu ambavyo sitaweza kufanya, nimuombe mtu anilipie kodi ya nyumba yangu.
Na labda umejaribu kutafuta labda wafadhili kuweza kukuunga mkono, mwisho wa siku kuweza kuona hii maktaba inazidi kuwa kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa hivi sasa?
Ya, mimi sitafuti wafadhili kwa sababu siamini sana kwenye wafadhili. Ila akitokea mtu kwamba anataka kuwasaidia watu, kwa sababu hapa hili sio swala kunisaidia mimi. Umeona, mimi siombi msaada wa watu kunisaidia mimi. Mtu anayejisikia anataka kuwasaidia watu wa Bagamoyo au watu wote ambao wanakuja Bagamoyo, yeye anaweza, anakaribishwa kuweza kusaidia, lakini asifikiri wala asiweke kichwani kwamba ananisaidia mimi, kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi nikiweza kulipa kodi pengine ya miaka labda 5 au 10, mimi naondoka. Umeona, nikiweza kulipa mshahara wa mkutubi hapa, mimi naondoka, siwezi kukaa hapa. Nitaondoka, nitaacha yeye ataendelea na jamii itaendelea kuwepo, kwa sababu Nahitajika sehemu nyingine pia kuweza kutoa support kama hii. Kwa hiyo hapa si kwangu, yani kwamba mimi nikiweza kupata nguvu ya kwangu mwenyewe ya kulipa kodi ya kutosha, nikaweza kupata nguvu ya kumlipa mkutubi hapa, umeona, basi naondoka na achia watu wengine na kwenda sehemu nyingine naanzisha tena.
Labda ungetuambia tu kwa siku labda ni watu wangapi ambao huwa wanakuja hapa kuja kusoma hivi vitabu, na huwa lika lipi, aidha ni wanafunzi au ni watu wa kawaida, utufafanulie katika hilo.
Hapa bwana hatujafungua rasmi, lakini kwa siku wastani tunapata watu kuanzia 7, 8 wanakuja kusoma. Na hatuwezi kuwakatalia kwa sababu vitabu vipo na sisi tupo. Kwa tunaambia wewe kaa hapa soma, lakini hawawezi kuwazima kwa sababu hatujafungua rasmi, ule utaratibu hatujauweka. Hawawezi kununua kwa sababu sisi pia hatuuzi vitabu hapa. Umeona, isipokuwa tunaruhusu watu kusoma, lakini baadaye tutawawekea utaratibu wa wao kuwazima kwenda kusomea nyumbani. Umeona, lakini sasa bado hatujaweka kwa sababu hatujafungua rasmi. Ila hapa sisi kwa asubuhi mpaka mchana tunapata watu wazima wanakuja, umeona, lakini jioni tunapata watoto kwa sababu wanakuwa wametoka shule, wanakuja wanasoma kwa sababu kuna vitabu pia vya watoto. Lakini usiku pia kuna watu wanakuja wanataka kusoma. Ni mazingira mazuri, kwa mfano ukiwa nje hapo usiku hapo kunakuwa na upepo tu mzuri, kwa hiyo hapo tunawawekea taa wanasoma. Umeona.
Labda katika upande wa watoto, maana umeniambia kwamba watoto huwa wanakuja kusoma. Ilishawahi kutokea labda watoto wakawa wengi alafu kuna baadhi ya vitabu wanavitaka na vikawa pungufu kwa watoto kuwapa na kuweza kujisomea?
Vitabu vipo vya kutosha. Watoto ni rafiki zangu, huwa wanapita pita hapa, sio Anko Maembe, Anko Maembe, na nikiwaambia kuna vitabu wanaanza kuja, wanaanza kuja. Kwa hiyo sasa hivi wanaongezeka, wanakuja wengi, lakini bado hawajafikia idadi ya kwamba wanaweza wakakosa vitabu, kwa sababu vitabu vya watoto tunavyo vingi, na watoto pia umchagulii, sisi hatuwachagulii vitabu hapa. Kwa hiyo anachagua tu mwenyewe, akishika hichi anaangalia na kisoma, mwingine anakiangalia tu anakiacha, mwingine anafanya hivi, lakini unaona mwingine amekaa chini anakaa, alafu baadaye ukiwepo anaanza kukuuliza maswali, pengine sasa amependezewa na picha lakini lugha ya mle haielewi. Umeona? Au anaona kitu fulani anaanza kukuuliza, lakini bado hatujapata idadi ya watoto kusema kuna nini, kwa sababu hatujawatangazia rasmi. Lakini tukiwatangazia rasmi, ina maana lazima tuweke utaratibu, kwa sababu bado eneo letu ni dogo, haliwezi ku accommodate watoto wengi sana.
Haya, labda tungependa kujua katika upande wa changamoto, ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo hasa katika hii maktaba yako kwa kipindi hichi ambacho tayari baadhi ya watu wameanza kuja kusoma?
Ya changamoto si ni changamoto inaweza ikawa ni changamoto kwa sababu kama mimi na wewe unaona tumekaa hapa sasa hivi tunatoka jasho kwa sababu bado hatujaweka feni, yani ina maana watu wameanza kuja hapa bado hatujamaliza ujenzi. Hatujamaliza, kwa hiyo hatujaweka feni. Hatujaweka feni kwa sababu mbili. Kwanza, ujenzi haujakamilika wa ili eneo ambalo tumeweka hivi vitabu tumevihifadhi, lakini pia bado hatujakuwa na uwezo wa kuweka feni au air condition. Sio kwamba hatutakuwa na uwezo, tunatumaini kwamba kwa nguvu zetu sisi wenyewe, unaona, tunaweza tukapata, lakini labda anaweza akatokea mtu mwingine akaguswa na hilo swala akafanya, lakini hata kama yeye hakuguswa na hilo swala, sisi kwa sababu ndo tupo hapa, kwa tutafanya kila namna tunaweza kufanya tuweze kupata hiyo feni tuweke, lakini zaidi zaidi tunaangalia pia namna nyingine nzuri zaidi ya kuwafanya watu waweze kupata. Kwa hiyo sisi changamoto yetu ni, kwa kifupi naweza nikasema ni kwamba hatujamalizia mazingira kuyaweka vizuri, na kumalizia mazingira ni kwamba kunategemea hali yetu ya kiuchumi, na hali yangu ya kiuchumi kwa sasa hivi ni hali ambayo sio mbaya kwangu mimi kimaisha, lakini kwa mwanangu ambaye ni library inabidi pia nifanye kazi ya ziada. Kwa sasa hivi nauza CD zangu, natengeneza CD zaidi, nauza, napata pesa, naweka hapa, umeona. Lakini lengo langu kubwa hasa niondoke zangu Bagamoyo, niache library ikiwa imekamilika. Kwa hiyo nikiweza kuna nini, nafikiri naweza nikawa huru zaidi kwamba nitaondoka Bagamoyo, lakini nitakuwa nimeacha library na nitakuwa nimeacha sehemu ambayo watoto wa Bagamoyo na vijana wa Bagamoyo wanaweza wakaenda sehemu wakapata elimu, lakini pia watu ambao wanakuja kufanya utafiti Bagamoyo pia wanaweza wakapata sehemu nzuri kwa ajili ya kufanya utafiti. Kwa mfano ukiangalia chumba hichi hapa ni chumba kwa ajili tu ya utafiti, kwamba hicho chumba unaweza ukaweka vitu vyako ukahifadhi nani yako, ambapo tutaweka kompyuta, tutaweka nini, wewe utakuwa unachukua vitabu unasoma, unaandika, Kwa hiyo hicho kitakuwa maalum. Lakini chumba cha pili hapo ambacho ni kikubwa zaidi ni chumba ambacho ni kwa ajili ya kusomea, lakini pia ni chumba ambacho ni kwa ajili ya documentary na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa vipo kwenye audio, yani kwa ajili ya digital. Kwa hiyo ile itakuwa ni digital library. Umeona, lakini hapa ndio hii ambayo ya kwetu sisi ya kawaida ambayo tunaisisitizia zaidi kwa watoto, kwa sababu wanaposoma na kusoma na kusoma ndipo ambapo tunapata waandishi wapya.
Haya, tumesikia hapa kwamba umesema unataka kuondoka baada ya kukamilisha mandhari hapa, then wewe utaondoka. Huoni kwamba wewe ndio ulioianzisha hii, na kama ukiondoka huoni huku nyuma kama kuna baadhi ya vitu vinaweza visiende sawa, ule mwamko wa watoto kuja kusoma labda unaweza ukapotea, na labda utakayemwachia hapa inaweza kufika kipindi na yeye pia akaacha kabisa. Huoni kama itakuwa ndo mwisho au ndo changamoto zingine zitaanza baada ya wewe kuondoka?
Hapana, naondoka kwa sababu nahitajika pia kutoa huduma sehemu nyingine. Katika nchi hii nahitajika kutoa huduma sehemu nyingine, na nimefanya kazi sana Bagamoyo, kwa hiyo bado nahitajika sehemu nyingine. Nahitajika ndani ya nchi na nje ya nchi. Sehemu nyingine za Afrika ambazo pia ni jukumu langu. Bado tunahitaji kuikomboa Sahara ya Magharibi. Kwa hiyo bado nahitaji kukaa na watoto wa Sahara ya Magharibi niweze kuwafundisha pia na kufanya mambo mengine mbalimbali. Lakini pia sihofii kwamba mambo yanaweza siende vizuri, kwa sababu kwangu mimi naamini library ni kitu kizuri. Na hakuna duniani mtu asiyependa kitu kizuri. Hata yeye akiwa mbaya anapenda kitu kizuri. Wezi wanapenda vitu vizuri, majambazi wanapenda vitu vizuri, watu wazuri wanapenda vitu vizuri, wachawi wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo kitu kizuri ni kizuri kwa kila mtu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hiki hakitakufa kwa sababu nini ambacho kitakufa? Kitabu, labda vitabu viungue. Lakini kwamba eti kwamba kitabu kitakufa. Sisi hapa tunachosisitiza ni kwamba mtu anapohitaji kusoma basi akute sehemu fulani vitabu vya kusoma. Lakini ningekuwa nauza nyanya ningesema labda hizi zikikaa siku tatu zitaoza. Lakini kitabu akienda atakikuta. Akikaa muda fulani akikuta. Na akiwa na taarifa kwamba kitabu kiko sehemu fulani, akija, hata akija mtu mmoja sisi kwetu kusoma, akisoma mwalimu mmoja wa shule ya msingi akaenda kufundisha shuleni, tunajua tumesaidia wanafunzi wengi wa shule ya msingi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, lakini naamini kabisa mimi sio kama baadhi ya viongozi wetu wa Tanzania ambao wanaamini wakiondoka wao nchi haitaweza kwenda. Mimi naamini kwamba nchi itakwenda hata wao wakiondoka, kwa sababu kabla ya wao kuwepo nchi ilikuwepo. Na mimi naamini kabisa kwamba mimi pia sitaishi milele, nitaondoka, lakini watakuja watu wanaweza wakafanya kitu kizuri zaidi ya hichi. Mimi huu ndio uwezo wangu napoishia, lakini kumbe najua katika watu wanaokuja hapa kuna mtu ambaye ataondoka na idea hii na aenda kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi. Kwa sababu mimi hapa nimefanya tu, mimi sio mkutubi, mimi sina elimu ya maktaba, naamini tu kwamba kitabu kimenisaidia. Kwa hiyo kwa nini kitabu hichi kisiwasaidie watu wengine? Ndio ninachoamini. Lakini hapa watakuja wataalamu wa mambo hayo ya maktaba. Wakiondoka hapa na wazo hilo wanaweza kufanya vitu vikubwa sana.
Aha, labda neno lako moja kwa mtazamaji pamoja na jamii kiujumla kuweza kuwaambia kuhusiana zaidi na masuala ya muziki, lakini pia masuala haya ya library.
Mimi ninachoweza kuambia, kwanza, taarifa ni muhimu sana kwenye jamii yetu. Mambo mengi sana tunayafanya, tunayakosea, tunayapoteza kwa sababu hatuna taarifa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na sehemu maalum ambayo watu wanaweza kupata taarifa. Taarifa ambazo zipo kwenye maandishi ni muhimu sana. Pia ni washauri kwamba kama wana vitabu nyumbani vya namna yoyote, isipokuwa vitabu ambavyo vina matusi, vinatukana jamii au vinatukana jamii fulani, hivyo wanaweza wakafanya wanavyojua, lakini wasije wakachoma kitabu au maandishi yoyote ambayo yameandikwa ili yawafikie watu, kwa sababu kama wao hayawafai, kesho vinaweza kuwafaa watu wengine. Kwa hiyo watafute namna ya kuhifadhi. Kwa hiyo kama umeshindwa kutengeneza kikabati kidogo nyumbani kwako ukaweka vitabu, basi tafuta hata box, hifadhi vitabu, angalia visije tu vikaliwa labda na panya au na kitu fulani, lakini hifadhi, na wageni wakija wakute. Ukiwa mezani kwako, pengine kama ni mezani, panga vitabu vyako vyote pale mezani. Unaweza kukuta mgeni aliyekuja kikamfaa zaidi vile vitabu. Kwa hiyo mimi nashauri watu wawe na maktaba zao za nyumbani ambazo sio lazima ziwe maktaba maalumu sana, lakini waweke hivyo, kwa sababu hiyo ni njia nzuri ya kupeana taarifa bila ya kuweza kuumizana. Yeah, ndio ushauri wangu. Lakini ushauri mwingine labda kwa upande wa muziki, ni shauri tu serikali. Sisi tunaitegemea sana serikali.
Na usipoitegemea serikali ukajitegemea mwenyewe, mara nyingi unaweza kukuta kwamba unavunja sheria nyingi sana na unawaumiza watu wengine. Basi viongozi wa serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, unaona, wasitubague, wasitubague kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kitu kizuri akikifanya mtu wa chama changu ndio kizuri. Kitu kizuri akikifanya mtu wa jamaa yangu, nasaba yangu ndio kitu kizuri. Huo sio ukweli. Serikali haipaswi kuongozwa namna hiyo. Maembe ni mtoto wa maskini, mtoto wa mkulima, amefanya kitu kizuri. Waambie watu, sema kwamba amefanya kitu kizuri ili watu wajifunze. Sio kitu kizuri lazima afanye mtoto wako au kada wa chama chako. Hilo mimi linaniumiza sana na linafanywa na serikali yetu kwa sababu mimi nimeona.
Haya.
Naomba niongezee. Nimeona kwa sababu tangu nianze kupiga muziki mimi nimepiga muziki wa kijamii. Mimi nimevunja rekodi ya dunia. Nimeweka rekodi ya dunia. Nimezunguka nchi nzima naimba kuhusu rushwa. Miaka 5 nimefanya maonyesho 500, wastani wa maonyesho 100 kwa kila mwaka, bure kwa Watanzania. Nimezunguka nchi nzima. Ukiandika chanjo ya rushwa kwenye mtandao utaona. Umeona? Nimeimba kuhusu rushwa mashuleni, vijijini, wapi, nimeimba kuhusu rushwa. Lakini leo unaona kabisa nakamatwa na kufunguliwa mashtaka. Nashtakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ninaisaidia kufanya namna hiyo bila pesa. Umeona? Kwa hiyo hapo unakuja kuona kwamba kuna vitu fulani lazima afanye mtu fulani, akifanya mtu fulani ni makosa. Sasa serikali sikivu inabidi isikie kitu kama hicho.
Na mimi naamini kwamba serikali yetu ya awamu ya 5 ni serikali ambayo ni sikivu na naamini watayapokea haya. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, tulikuwa na Vitali Maembe ambapo tumezungumza naye mambo mengi tu, kubwa likiwa ni katika upande wa muziki, lakini pia tumezungumza naye katika masuala ya vitabu. Na hapa ndo sehemu yake ya vitabu, kuna vitabu mbalimbali. Moja ya kitabu ambacho nakiona hapa kuna Hazina Iliyozikwa kama unavyokiona hapo, lakini pia kuna vitabu vingi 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 sana. Na kushauri wewe mtazamaji wa Jamvi Online TV usisite kuja kutembelea hapa Bagamoyo ili kuweza kujifunza vingi kutokana na hivi vitabu ambavyo viko hapa. Naitwa Zuleha Isa, nyuma ya kamera hapo yupo Santo. Kwa niaba ya wote ni kushukuru wewe ambaye umeweza kutazama kipindi hiki. Mpaka siku nyingine, kwa heri kwa sasa. Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.